Kama wewe ni bosi ama ni mmiliki wa biashara, taasisi ama kampuni, chukua hii itakusaidia zaidi. Ukiona meneja wa biashara, taasisi ama kampuni anapendwa zaidi na bosi, lakini anachukiwa zaidi na wafanyakazi wenzake, hiyo kampuni haiko kwenye hatari ya kufilisika, kwa sababu meneja anayependwa na bosi na kuchukiwa na wafanyakazi wenzake, huyo sio mtu wa madili, sio mtu wa upigaji, na kampuni ipo salama, ipo chini ya meneja mzuri. Lakini mara nyingi ukiona meneja wa kampuni ama taasisi ama biashara anachukiwa zaidi na bosi, lakini anapendwa sana na wafanyakazi wenzake wale wajanja wajanja, hiyo kampuni ipo kwenye hatari kubwa ya kufilisika, kwa sababu wapigaji wengi wanapenda meneja awe naye mpigaji, ili waitafune kampuni, biashara ama taasisi kidogo kidogo, bosi au mmiliki aje kushtuka kampuni imesha kufa. Kwa hiyo kama ni mmiliki ama ni bosi ama ni mkurugenzi wa kampuni fulani, dalili ya mvua siku zote ni mawingu, na unapoona mawingu yanatanda, lazima uandae mbinu sahihi za kuweza kujikinga na mvua. Utachagua aidha ujikinge na majani, mwamvuli, paa la zege ama paa la bati imara. Zote ni mbinu za kujikinga na mvua, lakini itategemea na mvua itakuja kwenye ukubwa gani. Inaweza ikaja kama tufani, kama mafuriko, kama mvua kali ama kama manyunyu. Njia zote zinaweza zikawa salama kutokana na ukubwa wa mvua. Sasa kupanga ni kuchagua. Unapoona dalili ya hatari, mmiliki wa kampuni lazima ujipange kwa njia sahihi ili uweze kuikabili na kuinusuru biashara yako, kampuni ama taasisi isiweze kuangamia, na dhidi ya wafanyakazi ambao ni walaghai. Lengo lao sio maslahi ya kampuni, taasisi ama biashara. Lengo lao ni kunufaisha matumbo yao. Epuka sana wafanyakazi wa aina hiyo, kwa sababu ukiendelea kuwa nao wataangamiza kampuni yako kabisa. Naitwa Rev_yaziel, ni mwalimu mzuri wa masuala ya kiimani, kijamii pamoja na kiuchumi. Napatikana kwenye social networks zote kupitia Rev_yaziel. I love you. Tukutane tena muda na wakati mwingine katika channel yako bora kabisa hii ya Rev_yaziel.